Mei 11 mwaka huu, Rais wa Zambia Edgar Lungu alitangaza kufunga mpaka wa Nakonde nchini mwake, na sababu kubwa ikiwa ni kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Kauli ya Rais Lungu ilitokana na kuwashutumu madereva malori kutoka nchini Tanzania kuwa chanzo cha kuambukiza ugonjwa huo katika maeneo ya mpakani. Hata hivyo, uamuzi huo ulionekana kulalamikiwa na wakazi wa nchi hiyo wakidai kukosa huduma muhimu za kijamii.
Kweli shida Zambia tunayo kubwa sana, kwa kuwa tumezoea sana maisha yetu kufanyia Tanzania na Watanzania kuingia kwetu Zambia, kwa maana pale tuko kama wanandugu. Sasa saizi kweli maisha tunayoishi sio mazuri hata kidogo.
Kwa huku Zambia wanatunyanyasa sana. Kama ugonjwa huu zamani ulikuwepo na kusema tufunge na nini, kusema tufunge. Na sasa kwa nini sasa kusema tufunge? Yaani ilitakiwa kipindi chile cha kwanza sema jamani fungeni kuli corona isaleni ngatuwalisele. Nomba oya bali ntu ubulwele bwafula banda we are going to open the church. Tutafungua makanisa, tutafanya hivi na hivi. Na saizi yani ukiangalia watu wamekaa mle ndani, hakuna chakula, hakuna nini.
Wakati zuio la serikali ya Zambia likiendelea, mazungumzo ya nchi zote mbili yalikuwa yakiendelea pia kupitia vikao mbalimbali katika kituo cha pamoja cha forodha cha Tunduma. Baadaye mpaka umefunguliwa na magari yameruhusiwa kuendelea na safari. Sintofahamu ni kwa madereva wanaoingia na kutoka nchini Zambia kulalamikia aina ya vipimo wanavyopimwa puani wakidai kuumizwa na aina ya upimaji.
Nafikiria hivyo kwamba tusimamishe huduma mpaka itoke shauri kuhusu hichi kipimo. Hiki kipimo ni maumivu makubwa. Serikali naomba isimamie hilo, hususan Wizara ya Afya. Hii ni mauaji, tunauliwa tuko tunaona. Kwa kweli inauma sana, na tunafikiria kusimamisha huduma kama hili halikutolewa tamko.
Wanapata chansi ya kutunyanyasa askari wao. Sijui kama hizi taarifa au haya maagizo yanatoka serikali ya juu au ni hawa ambao wako chini ndio wanatekeleza haya, lakini manyanyaso ni makubwa sana tunayopata madereva wa Tanzania upande wa Zambia. Tunaomba hivi vitu vikomeshwe, tuwe tunakwenda kwa amani kama tunavyokwenda nchi nyingine.
Tayari mpaka huo umefunguliwa na magari ya abiria na mizigo yakiwemo malori yameruhusiwa kuendelea na safari. Hii ni baada ya kufikia mwafaka na mazungumzo ya pande zote mbili kati ya viongozi wa Tanzania na Zambia. Kakuru Msimu, Azam News, Songwe.